CCM oye! Mikocheni oye! Mama Samia oye! Dr. Nchimbi oye! Geoffrey Timothy oye! Mandingo oye! Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu itifaki imezingatiwa. Ndugu wananchi na wanachama, wanahabari, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristu. Asante. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha sisi sote kuiona leo, lakini aliyeniwezesha na mimi kufika mahali hapa. Lakini pili niwashukuru nanyi ndugu wanachama, viongozi na wananchi kushiriki katika mkutano wetu. Ndugu zangu, sisi leo tumekuja mbele yenu ni kwa ajili ya kuwaeleza yale mambo mazuri yaliyokwisha yamefanywa na serikali ya CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile tumekuja kwenu kuwaeleza yale ambayo tutakwenda kuyafanya endapo mtatuchagua. CCM oye! Asanteni sana ndugu zangu wana Mikocheni, nyinyi wenyewe mtakuwa ni mashahidi. Iko miradi mingi ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imetuletea katika kata yetu, ikiwa ni pamoja na katika sekta ya afya, lakini elimu pamoja na mambo mengine mbalimbali. Ndugu zangu, tuliletewa fedha zaidi ya bilioni 14 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. CCM oye! Naomba kusema kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitupendelea sana wananchi wa kata ya Mikocheni kwa kuwa aliweza kutuwekea miundombinu mizuri katika sekta ya elimu msingi na sekondari, na hii ilitupelekea kuweza kupata ufaulu mkubwa kwa watoto wetu katika shule ya msingi, lakini vile vile na shule ya sekondari. CCM oye! Mama Samia oye! Basi kwa kuyaona hayo, nasi tunawaombeni tena mtakapotuchagua kwa kuona umuhimu wa ufaulu wa vijana wetu na kuwapunguzia changamoto wanapofaulu sekondari, wanapangiwa shule zingine za mbali. Tutakwenda kujenga shule nyingine ya kidato cha 5 na cha 6 ili kuwapunguzia adha watoto wetu ya usafiri. CCM oye! Asante ndugu zangu, nafahamu wana Mikocheni hatujawahi kuwa na kituo cha afya. CCM oye! Hivyo kwa kuona umuhimu hiyo, katika mtaa wetu wa Mikocheni A tutakwenda kupata kituo cha afya na ambacho mpaka sasa fedha za mradi huu zimeshaletwa katika kata yetu na mkandarasi tayari ameshapatikana. Hapo vipi? Basi nawaombeni sana mnichague, lakini mumchague mbunge wetu ndugu Geoffrey Timothy, mumchague Daktari Samia Suluhu Hassan ili fedha hizi tukahakikishe zinakuja kufanya kazi sawa sawa na tunavyotaka sisi wananchi, ili tuweze kupata huduma ya afya. CCM oye! Ndugu zangu, ninafahamu tuna changamoto za miundombinu. Tunayo mitaa ambayo ina changamoto sugu za barabara, mfano mtaa wetu wa Mikocheni B. Lakini niwaondoe hofu wananchi wa Mikocheni B, barabara zile kubwa korofi ambazo pia ni kiunganishi, ikiwa pamoja na Bima Road, Msikitini Road na barabara nyingine ambayo inatoka katika shule ya Alpha kuelekea Mwenge na kona ya kwenda ITV. Tayari barabara hizi zimeshakuwa kwenye mpango, hivyo mtakapotuchagua ni kwenda kuhakikisha mpango ule unakamilika na barabara hizi zinajengwa. CCM oye! Lakini vile vile tunafahamu tunazo barabara zetu nyingi za ndani ni mbovu katika mitaa yetu yote sita. Katika miradi ya DMDP Mikocheni tumependelewa, tumepata barabara nyingi za ndani katika mitaa yetu yote sita. CCM oye! Lakini hapa Mikocheni A ina Darajani pia itakwenda kumaliziwa barabara yetu ya Chama ambayo itakwenda kuungana na barabara inayokwenda Shoppers ikipita Five Ways, na hapo hapo tutapata barabara itakayotoka shule ya msingi ikipita kwenye hospitali ya Dafa kuelekea Five Way, ili tutakapokuwa na kituo chetu cha afya Tuwe na barabara salama kwa ajili ya wananchi wetu. CCM oye! Ndugu zanguni, hata katika mitaa mingine ambayo sijaitaja kwa mali ya barabara, tayari yako maendeleo ambayo yameshakuja, lakini mkandarasi na TARURA wako kwa ajili ya kufanya kazi, hasa katika mtaa wetu wa Ali Hassan Mwinyi. Ziko barabara ambazo tayari ziko kwenye mpango na kazi inaanza muda sio mrefu. Hapo vipi? Ndugu zanguni, michezo, vijana oye! Vijana safi! Mimi nilibahatika kuwa makamu mwenyekiti wa KMCFC. Kwa hiyo wale wapenda michezo nitawazingatia. Nitahakikisha katika michezo, ikiwa ni upande wa lede, lakini mpira wa miguu, tutakwenda kuleta mashindano kila mwaka ya Diwani Cup. CCM oye! Lakini michezo hii ni afya, ni burudani, la vile vile ni ajira. Wako vijana ambao nilipokuwa mwenyekiti makamu wa KMC tuliweza kuwaingiza katika timu yetu na wamepata ajira. Hapo vipi? Nitahakikisha ninakwenda kutengeneza mahusiano na wawekezaji wetu wa kata ya Mikocheni ili kwamba vijana wetu wapate ajira walau waweze kujisaidia katika maeneo yao ya jamii. CCM oye! Ndugu zanguni, ninafahamu tunayo changamoto ya mikopo. Kina mama oye! Kina mama safi! Ndugu zangu, bahati nzuri na mimi pia ni mjasiriamali kama nyinyi. Kwa hiyo ninajua adha mnayoipata na mikopo chechefu. Lakini kipekee niseme ukweli, kata ya Mikocheni tuliletewa fedha nyingi sana ya mikopo ya 10%. Na wako vijana wengi na wakina mama wengi na watu wenye ulemavu walionufaika na mikopo hii. Hivi basi, wale ambao hawakubahatika kupata, mtakaponichagua nitahakikisha tunakwenda kupambana ili kina mama muweze kujikwamua na mpate mikopo hii kwa wakati. CCM oye! Lakini ndugu zangu, ni sambamba na kujikwamua, nitaleta pia mafunzo ya ujasiriamali ikiwemo na utunzaji wa fedha, ili ndugu zangu tutakapokuwa tunapewa fedha tujue ni namna gani ya kuzirejesha ili tuendelee kukopesheka. Hapo vipi? Ndugu zangu, niwaambieni, tunapata changamoto sana katika masoko yetu. Hivyo katika vipaumbele vyangu nitahakikisha kwenye kata yetu ya Mikocheni tunakwenda kupata soko la kisasa. CCM oye! Nawaomba sasa, yako mambo mengi kutokana na muda, kwa kuwa tutakuwa na mikutano mingine mingi, na mimi ni mwenzenu na changamoto nyingi za hapa Mikocheni nazijua kwa kuwa na mimi ni mwana Mikocheni. CCM oye! Lakini bila kusahau tunapata sana changamoto ya mafuriko wakati mvua zinanyesha, kwa kuwa hatuna mifereji ya maji ya mvua. Kwa hiyo mtakapotuchagua mimi na viongozi wangu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini mbunge wetu ndugu Geoffrey Timothy na mimi mwenyewe Rehema Mandingo, tutahakikisha suala la miundombinu ya maji taka na maji ya mvua linakwenda kuisha. CCM oye! Hivyo tuwaombeni sana ndugu zangu, tarehe 29 Oktoba tunawaombeni kura zote za ndio kwa CCM. Namwombea kura Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu, lakini namwombea kura ndugu Geoffrey Timothy, mgombea wa ubunge wa jimbo la Kawe. Na mimi mwenyewe najiombea kura Rehema Mandingo, mkatupe kura zote za ndio. Tunaomba sana mtuazime imani na sisi tutawalipeni utu na kazi. Bahati nzuri mimi sio mgeni katika halmashauri. Nilikuwa mwenyekiti wa mipango miji, ujenzi na mazingira, lakini pia nilikuwa mjumbe wa kamati ya fedha. Kwa hiyo nitakwenda kuhakikisha zile njia nilizozipita, kuhakikisha hata hii miradi tuliyoipata kwenye kata hii inapatikana sawa sawa. CCM oye! Ndugu zanguni, niwaombe sasa, tarehe 29 Oktoba tuna tiki tatu. Tuna tiki kwa mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini tuna tiki kwa mbunge wetu ndugu Geoffrey Timothy, Lakini msisahau kutiki na kwangu mimi ndugu yenu Rehema Mandingo. CCM oye! Oktoba! Oktoba! Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, ninaombeni kura zote za ndio mkatuchague mimi na wenzangu ambao nimeshawataja, mgombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na ndugu Geoffrey Timothy kama mbunge wetu wa jimbo la Kawe.